Ikiwa kwenye familia au kwenye ndoa yako umewahi kuzungumza maneno magumu na unayajua, na wakati mwingine unaweza ukaongea maneno ukamwona mume wako analia tu, machozi yanamtoka tu, alafu anamaliza, wale wastaarabu wanafuta, wanaondoka. Mwingine anaamka anakudunda, unadundwa, pengine una heshima kazini, ni mtu fulani huko kwenye serikali, sijui kanisani ni mtu fulani, umedundwa, unaamka unatembea hivi kama umekatika center bullet, usubutu kusema. Alikuwa anabeba maji bafuni, sijui kiuno kikashtuka. Wale wachache. Hebu punga mkono wako pamoja. Wastaarabu wapo wanaume wachache na wenyewe wanatunza heshima zao na status zao. Anaweza akainuka kalia. Mwingine akaamka akaenda nyumba ndogo, akajiamkia akaenda, arudi. Mwingine unaona dalili zake, anarudi saa 7 za usiku. Saa 7 za usiku ndio anarudi nyumbani. Mwingine ameshakuwekea social distance. Ukiingia mlango huu naye anatokea mlango huu hapa. Ukienda hapa naye anatokea huku hapa. Mkikutana labda kanisani au kwenye kitchen au kwenye send off au kwenye harusi, na mnasimamaga kisanii, niko hapa na my wife, hebu apunge mkono. Mnapunga mkono, yeye anapungia huko, unapungia kwa huko nyuma hivi.